Twakuomba ya Manani. Allah, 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 ya Rasulallah. Rais Hussein Mwinyi. Allah, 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 ya Rasulallah. Mzidishie imani. Allah, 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 ya Rasulallah.
Serikali inajenga skuli katika maeneo yote ya nchi yetu. Serikali inajenga madarasa mapya katika kila sehemu katika nchi yetu. Nia na madhumuni ni kupunguza idadi ya wanafunzi katika darasa moja. Tunaambiwa na wataalamu wa elimu kwamba ukitaka wanafunzi waweze kujifunza vyema, wasizidi wanafunzi 45 katika darasa. Leo ziko skuli wanafunzi 100, 150 mpaka 200. Nilikwenda skuli moja kule Pemba nikakuta wao shifti wanazo tatu. Wanaingia asubuhi, wanaingia mchana, wanaingia jioni. Skuli hiyo hiyo moja. Katika hali ile kujifunza ni mashaka makubwa. Serikali imeamua kujenga skuli za kisasa ili kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa, ili kutoa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Ndani yake kuna maabara, ndani yake kuna maktaba, ndani yake kuna vyumba vya kompyuta. Na hapa katika kisiwa hichi cha Tumbatu tunayo skuli ya ghorofa inayojengwa pale. Lakini kwa sababu toka nimefika hapa nimeona idadi ya watoto walioko hapa inaonekana kama vile kuna haja ya ghorofa nyingine upande huu. Kwa hivyo tutalitizama hili kwa umakini sana. Ni vyema tupate ghorofa nyingine inayofanana na ile upande huu ili vijana wetu hawa wasome katika mazingira mazuri. Ni muhimu sana katika kujenga taifa lenye watu wenye maadili. Kwa hivyo ndugu zangu, nirudie kusema kwamba sote liwe jukumu letu kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapewa mafunzo ya dini yao na maadili mema. Kama tunataka kumwadhimisha mtume wetu, basi la kwanza tuhakikishe tunaiga matendo yake. Kwa hivyo hatuwezi kuiga matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vijana wetu hawajapewa elimu, hawajapewa mafunzo, hawajapewa malezi yanayotakiwa ya kidini.